Siku 10 za maombi. Rafiki mzuri ambaye unatuangalia, tunakukaribisha sana katika hizi siku 10 za maombi. Tunajifunza namna ambavyo Yesu aliweza kuwafundisha wanafunzi wake kanuni za kuweza kuomba. Alikuwa katika mlima wa Mizeituni, mlima wa baraka, ambapo alitoa heri, lakini pia aliweza kutoa somo hili la msingi la namna ya kuomba. Leo tunaingia katika kanuni ya 8 tunayosema wasamehe wengine. Somo linasemaje?
Wasamehe wengine.
Huwezi kusamehewa iwapo wewe hausamehi wengine. Tunapaswa tuweze kuona kwamba kanuni hii inapaswa iendane vizuri. Kama unataka usamehewe, wasamehe wengine. Usiposamehe wengine, hauwezi kusamehewa. Ndio maana jana tuliangalia kwamba utusamehe makosa yetu. Tuliweza kuona kwamba sisi ni wakosaji. Kama tunakosea, tunamuomba Mungu aweze kutusamehe. Na ndivyo hivyo hivyo inasema kwamba kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kama kuna rafiki yako amekukosea, msamehe. Kama kuna rafiki yako amekuudhi, msamehe. Hiyo ndio kanuni ambayo tunapaswa tuweze kuifanya. Kila siku tunapaswa tuweze kuhakikisha ya kwamba tunasamehe wengine, tunachukua ile nafasi ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wake. Inapaswa na sisi tuweze kuwa na upendo, tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na kiasi, tuweze kuwa na kila kinachotakiwa, tuwe na uvumilivu kwa ajili ya kuwasamehe wale ambao wanatukosea. Rafiki mzuri, tunakukaribisha ili kusudi na wewe uweze kusamehe rafiki yako. Yusufu alisamehe ndugu zake, walimnyang'anya kanzu nzuri aliyopewa na baba yake, wakamdumbukiza katika shimo, alafu shimo alikuwa na maji, baadaye wakamtoa wakamuuza kwa hela. Lakini unajua nini? Baada ya kupelekwa Misri aliweza kusumbuliwa na yule mwanamke, akasingiziwa yeye ametaka kutembea naye, akawekwa gerezani miaka 13. Miaka mingapi?
13.
13 akiwa gerezani. Lakini yote hayo aliyasamehe. Mungu alivyoona amesamehe katika moyo wake, akamtoa gerezani, akawa huru, akamtafsiria mfalme Farao ndoto nzuri, na baadaye akawa waziri wa chakula, waziri mkuu wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kusamehe. Aliwasamehe ndugu zake waliokuja kupata chakula, akawapeleka eneo linaloitwa Goshen. Sikiza nikwambie rafiki yangu mzuri pale, Habil alimsamehe Kain. Unapaswa umsamehe ndugu yako, na ndio maana Mungu anasema kwamba damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Maana yake nini? Habili kabla hajafa aliweza kusema, kumwambia Mungu moyoni kwamba msamehe ndugu yangu, msamehe ndugu yangu. Stefano alipigwa mawe, lakini alisema wasamehe, hawajui walitendalo. Tunapaswa tuweze kusamehe. Hebu mwambie mwenzio, nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Haleluya, tusameheane. Wangapi watoto wangapi wanasema Mungu anipatie uwezo wa kuweza kusamehe wengine? Wow, tuombe. Baba mwema, asante sana kwa kuwa kila siku tutaendelea kusamehe wengine. Tunapoomba sala hii inatutia moyo ya kwamba tunapaswa kila siku tuwe na tabia ya kuwasamehe wengine kama ulivyofanya wewe pale msalabani. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Nakukaribisha tena katika kipindi cha kesho. Karibu sana tunapoenda kuangalia kanuni inayofuata ya 9. Mwambieni bye na karibu tena.